Na kwamba sasa mvua hazitabiriki tena. Mvua zinanyesha wakati ambapo hatuzitarajii. Sasa na hii ni kwa sababu tumeharibu mazingira yetu. Kwa niwaombe sana, kila ninapopata nafasi nawaomba Watanzania wenzangu, kila familia ijitahidi kupanda walau miti mitatu, moja wa kivuli, miwili ya matunda, na matunda ya aina nyingi yanastawi hapa Dodoma kwetu. Lakini vile vile usafi wa mazingira yetu. Si mnaona parokiani panapendeza? Ndivyo basi tukafanya hivyo pia majumbani kwetu. Tusitupe takataka ovyo ovyo. Tujitahidi sana. Ukienda nchi nyingine, yani unakuta barabara peke yake ni kama sebuleni hivi, pasafi. Lakini kwetu sisi tunatupa tu, kila ndizi unatupa tu. Ukinywa maji unatupa tu chupa ile, tena haliozi. Nchi nzuri tuliyopewa na Mwenyezi Mungu tuitunze, tusiharibu haribu. Nchi yetu hivi sasa tuna mtihani mkubwa upande wa maadili. Mimi nadhani kuna mahali tumekosea, na kwa siku hii ambayo tunakumbushwa huruma ya Mungu, Wakristo na Watanzania wote kwa ujumla, kweli tunatakiwa tuombe huruma ya Mungu. Tumekosea malezi ya watoto wetu, malezi ya vijana wetu, nadhani tumeyaacha pembeni. Kwa nataka kuwaomba waumini wenzangu na Watanzania wote, hebu tujitafakari upya. Watoto wetu tunawaleaje? Tunawaongozaje shuleni, nyumbani, kwenye vyuo vyetu? Hata vijana tusiwaache tu wenyewe. Watoto wetu wa kike kwa watoto wa kiume.